Na Elizabeth Michael Lulu, wakati Nandy na Marioo wanaimba, amefurahi sana. Umesema ameweza. Kwa nini ameweza? Kwa sababu ameweza kukava nafasi ya Jovial.
Nadhani I was just moved, nimefurahia walichokifanya and at some point nimesahau kama ile nafasi aliimba mtu mwingine. It was just lovely. Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wamefika mapema sana hapa leo, siku ya leo. Ulikuwa excited kumwona Marioo akifanya hichi ambacho anakifanya leo, ndio maana umewahi, au kitu gani ambacho leo kimekufanya umewahi ili uweze kufika hapa mapema?
I'm always on time. Mi ni Mswahili mwenye uzungu kidogo. So niliona muda tulioambiwa na nikajitahidi kufika ndani ya muda tulioambiwa. Of course I was excited, lakini pia nilikuwa najaribu kuwa ndani ya muda.
Album ya Marioo The Kid You Know ina ngoma kama 17 hivi. Naamini umeshapata nafasi ya kuzisikiliza. Ngoma sio zote. Yes, kuna ngoma gani ambayo pale yani ndio kila siku labda unaweza ukaisikiliza hata mara moja moja hivi?
Lonely. Lonely is my favorite. Na Vava
Vavayo yuko na Woz.
Bayo. Yeah. I think it's not, haiko kwenye albamu yake, lakini ameimba yeye, ameshirikishwa.
Haiko kwenye album.
Ni kati ya ngoma ambazo yeye yupo nazipenda. But kwenye album yake Lonely is the best. Of course na ile ameimba ya kwanza My Life, cause it's inspiring.
My Life.
Wengi wetu tumetokea katika historia ambazo sio nyepesi sana. So na hiyo pia
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia kijana ambaye anajitafuta kwenye muziki kwa sasa hivi, kwa kile ambacho amekiona kwa Marioo? Kwa sababu Marioo tumekuwa tukimuona wakati anaanza mpaka leo tuko hapa Mlimani City tunamtazama.
nadhani ni kuamini katika kile alichobarikiwa na Mungu, kuwa mtiifu. Sifa moja Marioo tumeambiwa leo kwamba ni mtiifu sana. Kuwa mtiifu na kuwa na juhudi katika kile anachokifanya na kutafuta watu sahihi wa kumfikisha pengine katika nafasi fulani ambayo anataka kufika, kwa sababu mafanikio hayawezi kuja ukiwa peke yako. So hivyo ni vitu muhimu vichache ambavyo anatakiwa kuzingatia.
Mimi nikuache uenjoy burudani.